بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuwazungumzia watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyowazaa na Ummu al-Mu'minin Khadija radhiyallahu anha. Na leo insha Allah taala tuzungumzia miongoni mwa mambo muhimu sana yaliyotokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume, bina'ul Kaaba wa dar'u fitnatin 'azima, kuijenga al-Kaaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sababu ya kuzuia fitna kubwa sana ambayo ingekuwa ni sababu ya kumwaga damu ndani ya haram. Al-Kaabatu hiya awwalu baitin buniya li'ibadati Allah azza wa jalla fil ardh. Al-Kaaba ndiyo nyumba ya kwanza iliyojengwa katika hii ardhi kwa ajili ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil'alamin. Kwa nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa kwa ajili ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Kaaba, Masjid al-Haram. روى الشيخان في صحيحيهما عن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي مسجد وضع في الأرض أول؟ صحابة أبو ذر alimuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم, يا رسول الله, msikiti gani ndio wa kwanza kuwekwa katika hii ardhi? Qala al-Masjid al-Haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al-Masjid al-Haram. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaita ile nyumba bil Bait al-Atiq, nyumba kongwe, kwa sababu ndio nyumba ya kwanza kabisa iliyowekwa katika ardhi kwa ajili ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Kaaba ilipatwa na sababu nyingi za kutikisa jengo lake. Wasaddaat judranuha, kuta zake zilivunjika vunjika baada ya muda mrefu, sababu ni mawe pale lilojengwa. Wa qabla bi'thati an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi 5 sinin جرف مكة سيل عرم انحدر إلى البيت الحرام فأوشكت الكعبة منه على الانهيار. قبل ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 5 kulishuka sail. Sail ni maji ambayo hukusanyika yakashuka kwa nguvu, na Mara nyingi hutoka katika upande wa majabali ikashuka. Saa nyingine inawezekana ile mvua hainyeshi hapo, yanyesha kwenye majabali, kisha yale maji yatembea yakaja. Kiswahili mwaita mafuriko, yapita kwa nguvu. Ilikaribia kuiondoa al-Kaaba namna yale maji yalivyokuwa na nguvu. وكان قد أصابها من قبل حريق بسبب امرأة كانت تجمرها. Na kabla ya hapo al-Kaaba iliwahi kuchomeka sababu ya mama mmoja huko wakati wa jahilia, alikuwa ufukiza msikiti, afukiza mara kukashika moto, al-Kaaba ikachomeka. Kwa kuna mambo mingi ambayo yameipata ile al-Kaaba kabla ya kuwa hali kama hii tuliyoitaja. Wakanat al-Kaabatu radman fawqa al-qama, na al-Kaaba aslan ilikuwa ni mawe yamewekwa juu ya jiwe jingine bila simiti, tuseme ona mawe yakipangwa bila simiti, ilikuwa imepangwa hivyo. فاضطرت قريش إلى تجديد بنائها حرصا على مكانتها وحفاظا على حرمتها. ما قريش wakalazimika kuijenga upya al-Kaaba kwa kupupia kile cheo cha ule msikiti kikubwa na kuhifadhi heshima yake. وقد اتفقت قريش على أن لا يدخلوا في بناء الكعبة من كسبهم إلا طيبا. Wakakubaliana makuraish baina yao kuwa ikiwa tutaijenga al-Kaaba basi asitoe mtu katika chumo lake isipokuwa la halali, bimaana asitoe isipokuwa pesa zake za halali ndio tuijenge al-Kaaba. Fala yudkhilu fiha mahra baghiyin wala bay'a riba. Kukubaliana kuwa al-Kaaba tutaijenga, lakini ikiwa kuna kahaba alifanya kazi yake kisha ndio akapata mali ile, hatuitaki, wajua haramu. Na ikiwa kuna mtu amemkopa mwenzake kwa riba, hatutaki riba yake akae nao mwenyewe, lakini asiingize katika msikiti. Wala madhlamata ahadin minan nas, wala hakukubaliwa mali yoyote aliyopata mtu kwa njia ya dhulma. Wamevamia mahali wakadhulumu watu, wameiba. Hapa tuingizeni mali yetu ya halali tu, tukubaliana, kila mmoja atoe, tuchanga, lakini halali peke yake. Haya ndio makubaliano. Falamma aradat Quraish hadmaha tahayabu, ilipofika wakati sasa, jamani, hatwendeni tukavunje ili tujenge, maana huwezi kujenga bila kuivunja iliyobakia. Jamaa wakaogopa, wakhafu min an yusibahum adha, wakachelea isije ikatupata sisi udhia na adhabu. Lianna aktharahum shahada ma alladhi hadatha li Abraha al-Habashi indama arada an yahdima al-Kaaba. Wengi katika wale waliokuwa pale walishuhudia kwa macho kile kilichompata nani, Abraha alipokuja na jeshi lake kwa ajili ya kuivunja al-Kaaba, katika kisa tulizungumzia hapo nyuma cha ndovu, kile jeshi la ndovu. Kwa kila mmoja akasema, mara nianze kuondoa jiwe tu pale niangamizwe mimi. Kwa wakaingiwa na hofu. Faqala lahum al-Walid ibn al-Mughira al-Makhzumi, na huyu ni babake Khalid ibn al-Walid, alikuwa ni katika Sadat Quraish, miongoni mwa wale wanaitwa Sanadidu Quraish, wale mabwana waheshimiwa Maquraish. Huyu bwana akawaambia, aturiduna bihadmiha al-islah am al-isaa, kwani nyinyi malengo yenu ya kuivunja ni kuitengeneza ama ni kuleta uharibifu? Malengo yenu nini? Qalu bal al-islah, sisi tunachokitaka ni kutengeneza hii nyumba. Faqala inna Allaha la yuhliku al-muslihin, ikiwa nyinyi mwataka kuitengeneza basi Allah hawezi kuangamiza watu wanaotengeneza.
Wa akhadha almi'wal, kisha akachukua sururu ile. Wa sharaa yahdimu, akaanza kupiga iwavunja ile alkaaba. Faqala alwalid qumu sa'iduni, jamaa akamwambia basi simameni mnisaidie, na nafanya peke yangu bwana. Faqalu la, jamaa ambia la, wewe endelea, sisi tutakuangalia hapa, tutaka kukuona utafanyika nini. Nantadhiru ila alghad, tena hata si leo tu, tuongoje tena, lala tukuangalie usiku, usubuhi utakuwaje. Jamaa walikuwa wakiogopa Alkaaba, wakiheshimu ile nyumba. Na ndio mimi niliwahi kuwatajia huko nyuma, wala sisemi kwa ghulu. Kuna Waislamu leo waenda sehemu kama ile hawaiheshimu ile nyumba kama baadhi ya watu wa jahilia walivyokuwa wakiheshimu. Wallahi alazim, mtu aweza kwenda kwenye ile nyumba Alkaaba pale akafanya mambo ya ovyo kabisa na Muislamu, wakati watu wa jahilia walikuwa wakiheshimu sana. Hebu kufikiria kiasi hiki, si tuitengeneza jamani? Wewe nenda kalale mwanzo, kesho tutakutana. Ikiwa uko salama tutaendelea, ikiwa hauko salama alhamdulillah tunsalimika. Utakuwa uliangamia wewe unajifanya shujaa, lakini sisi hatuikaribii. Wakasema fa in usiba alwalidu lan nahdima minha shay'an, huyu bwana huyu akipatwa na adhabu sisi hatuvunji chochote, tutaiacha vile vile, itakuwa inja aliyokuwa hivyo. Waradadnaha kama kana, tutarejesha vile vile ilivyokuwa. Hata yale mawili matatu aliyoangusha tutayarejesha. Ya nini tafuta balaa? Tutayarejesha pale pale. Wa in lam yusibhu shay'un faqad radiya Allahu sun'ana fahadamna, ama ikiwa hakupatwa na chochote basi yamaanisha Allah yuko radhi na kile tutakachokifanya, kwa tutaivunja. Fa asbaha alwalid min lailatihi lam yusibhu shay'un, alwalid akaamka asubuhi ile hana chochote, mzima, hakupatwa na kitu. Fahadamu ma'ahu, kama sasa twende tukusaidia, wakaivunja alkaaba. Wahum yaquluna, huku wavunja wasema nini? Allahumma inna la nuridu illa khairan, angalia ya Rabbi, sisi tunataka khairi bwana, tuwavunja kweli lakini si kwa ubaya bwana, kila mmoja aogopa, twaivunja kweli nyumba lakini sisi tunataka kuitengeneza, hatufanyi kwa ubaya. Hatta idha intaha alhadmu bihim ila alasas, wakaenda mpaka kwenye nini? Mpaka kwenye qaida pale, asas chini, msingi. Na msingi ule aliofikia aliujenga mwanzo nani? Ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walipofika kule chini, ikawa yale mawe ni makubwa sana yaliyotiwa pale kwenye nini? Kwenye msingi. Faqama rajulun min Quraish mimman kana yahdimuha, mmoja katika wale Makuraish walikuwa wakivunja akasimama kwenye yale mawe mazito kule chini. Wa adkhala atalatan baina hajarain minha liyaqla'a biha ahadahuma, akaingiza chombo kile cha chuma kubwa ambacho hutumiwa kung'oa miti, akatia katikati ya mawe mawili ili kutoa nini? Ule msingi, takung'oa ule msingi mpaka chini. Wasema watu wa tarikh, falamma taharraka alhajaru tanaqasat makkah biasriha, lile jiwe lilipotaharak kukatokea mtetemeko, kama mtetemeko hivi. Fantahu an dhalika alasas, sasa tosha, naona kama twenda mbali hapo tulipofikia, tosha, mpaka mtetemeko utokea, wakawacha pale pale. Kwa hiyo wakaanza kujenga juu. Waqad ishtaraka sadatu makkah wa rijalatuha fi a'mal alhadm walbina, na mabwana waheshimiwa wa Makka ndio walioshughulikia jambo la kuvunja na kuijenga al-Kaaba. Faqasamu al-Ka'bata waja'alu likulli qabilatin juz'an minha, kisha wakaigawanya al-Kaaba, kabila fulani nyinyi mtajenga hapa paka hapa, kabila fulani na kabila fulani nyinyi mtajenga, kila mmoja manake ataka ule utukufu kwa yeye ndio alijenga al-Kaaba. Fakana shiqqu al-babi libani Abd Manaf wa Zuhrata, ikawa ule upande wa mlango ule wa kabila la Abd Manaf na Zuhra, wakaambia nyinyi mtajenga upande huu. Wakana ma baina ar-rukn al-aswad Warukn al-yamani li Bani Makhzum. Bani Makhzum wao wakachukua kile kipande cha upande wa rukn al-yamani mpaka Hajar al-Aswad, ule ukuta ambao watu wasema rabbana atina fid dunya hasana wakizunguka, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wakiwatuf ule wakapewa wao Bani Makhzum. Wa qabaila min Quraish indammu ilayhim, na manake makabila ni mengi, kwa wakawa wakusanya makabila mawili matatu, nyinyi mtajenga ukuta upande huu, nyinyi huku. Wakana dhahru al-Ka'bati li Bani Jumah wa Sahm ibn Amr ibn Hasis ibn Ka'b ibn Lu'ay. Na huu ni upande wa wasema nini ile inayoelekea Sham. Sasa wakapewa hao. Wakana shiqu al-Hijri li Bani Abd ad-Dari ibn Qusay, na upande ambao una ile Hijr kile kikuta kifupi wakapewa hao Bani Abd ad-Dar ibn Qusay na Bani Asad ibn al-Uzza ibn Qusay na Bani Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay. Kwa hiyo wakapewa hawa kabila hizi watakuwa upande huu. وقد شارك رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أعمامه في البناء، na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwepo akishirikiana na ami zake katika kuijenga al-Kaaba. Wa naqli al-hijara, kubeba yale mawe na kuleta pale. Wakana umruhu sallallahu alaihi wasallam idhaka 35 sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake wakati wakifanya kazi hii ilikuwa ni umri wa miaka 35, kijana na nguvu zake. Tulitaja kuwa ni miaka 5 kabla ya nini? Kabla ya utume. فلما بلغت القبائل في البنيان موضع الحجر الأسود تنازعوا في من يضعه. Jamaa walipojenga wakafikia sehemu ya Hajarul Aswad, ni nani atakayeliweka lile jiwe? Wakazozana kila kabila wakasema sisi ndio tutaweka lile jiwe. Na huu ni utukufu mkubwa sana kuwa wao ndio wataweka lile jiwe ambalo ndio jiwe muhimu sana katika lile jengo. Fakullu qabilatin turidu an tahdha bihadha ash-sharaf, kila kabila lataka lijishindie ule utukufu wa kuiweka Hajar al-Aswad. Hatta kadat al-harbu an tashta'ila bainahum fi ardi al-haram, mpaka kukaribia vita kuzuka katika ardhi ya haram. Fahuna, hapa kukafanyika jambo la ajabu. Qamat Banu Abdiddar, watu wa jahilia bwana, watu wa jahilia, Bani Abdiddar wakafanya kitu cha yani kuonyesha kuwa namna gani hii hali iliyofika. Qarrabu jafnatan mamlu'atan biddami, wakachukua chombo kama beseni vile, wakajaza damu pale ndani, damu kama mnyama mbuzi ama nini, wakajaza pale ndani. Wataaqadat hiya wa Banu Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ala al-maut, kisha wakatia mikono yao pale ndani, mtu aweke lile jiwe kama sisi twafa hapa, yani tuko tayari kwa vita. Wakapaka mikono yao damu, kuwa tutamwaga damu hapa ama sisi ndio tuweke nini Hajar al-Aswad. Yani kufikia hadi hii mpaka vita, wako tayari kupigana. Na watu wa jahilia walikuwa wakipigana kwa madogo madogo tu, uko fiti, uko fiti, twende twende, kabila ila piga kabila. Ujinga, yani ujinga wa hali ya juu. Yani waweza kupigana, ukija ukiangalia sababu, salala, sababu hii kuweza kutokea sababu ya kijinga, vita vikaendelea miaka 40. Wale halikuwa hawapigani siku moja mbili, wapigana miaka. Alafu zile chuki za bebeshwa mpaka kwa watoto wa watoto hivyo. Jahilia walikuwa namna hiyo. Jamaa wakaahidiana kuwa mauti bwana. Wa adkhalu aydiyahum fi tilka aljafnati, kisha wakatia mikono yao katika kile chombo cha chenye damu, wakatia mikono yao pale ndani. Si ati wafanya vile ya kutishia, atakuua. Akishafanya vile atakuua, yani ashakuonya kabisa, si wafanya mchezo. Kuna mambo mengine ya makabila ya Waarabu kijahilia walikuwa wakiyafanya kama haya. Asipofanya kile alichokisema hajakuwa mwanamume sawa sawa. Kwa wao hii ni ahadi ya kufa. Kwa hivyo ati mtuambie sijui kabila ya fulani ndio itatia lile jiwe pale, sisi mtuache, tutapiga watu mapanga hapa paka, yani hivyo vitisho vyanza.
Famakathat Quraish ala dhalika 4 layalin au 5. Jamaa wakabaki siku 4 5, hakuna mjengo wote unaoendelea. Jamaa wafikiria itakuwaje bwana, tufanyeni vipi? Hatta alhama Allah ta'ala ahada uqalaihim wa huwa Abu Umayyah ibn al-Mughira al-Makhzumi. Allah akampa ilham huyu bwana Abu Umayya ibn al-Mughira al-Makhzumi, walidu ummi al-mu'minina Ummi Salama radhiyallahu anha. Na huyu ni baba yake Ummi Salama ambaye atakuja kuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana amaidhin asanna rajulin fi Quraish, na huyu ndio alikuwa mzee katika Makuraish wote, yeye ndio alikuwa mkubwa kiumri. Faqala ya ma'shara Quraish ij'alu bainakum fima takhtalifuna fihi awwala man yadkhulu min babi bani Shayba. Basi tufanyeni hivi leo, tukaeni, mtu wa kwanza atakayeingia kwa mlango wa Bani Shayba, ni mlango katika Al-Kaaba ambao leo wajulikana kama Babu Salam. Babu Salam. Ndio kuna watu wengine ukienda nao omba sasa tutaingia na Babu Salam eh? Ingia mlango wote. Hata Malik Abdul Aziz pia bora uingie ndani tu. Ana lazima ingie na pale, sijui hata kufanya kama yeye huyo. Alhasil Makuraish wakubaliana anaingia na mlango huu Babu Bani Shaiba, basi huyo ndio atafanya nini? Atahukumu baina yetu katika hili jambo. Faradhu waqabilu hadha ar-ra'ya jami'an, wote wakaridhia kuwa sisi turadhi, atakayeingia kwa mlango huu tuko radhi sisi awe ndio atakayehukumu baina yetu. Faashkhasu absarahum ila babi almasjid, jamaa wote wakawa wamefungua macho waangalie ule mlango, nani wa kwanza atakayepita siku hiyo. Washra'abat al'anaqu ila man ya tura yakunu hadha ad-dakhil, nani huyo atakuwa mwenye kuingia? Sije akawa jitu zembe zembe hapa likaleta vita badala ya kuleta suluhu. Yaani akili zao zazunguka hivyo. Basi awe ni mtu ana akili, ajua ana hikma namna ya kuhukumu katika hili jambo. Fa idha bihi as-sadiq al-amin rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah akakadiria mtume wake sallallahu alaihi wasallam ndiye akaingia katika ule mlango. Na subhanallah, kaanna Allah subhanahu wa ta'ala arsalahu liyukhallisa quraishan min hadha ash-sharr al-mustatir. Ni kama Allah amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumpa utume, awe ndio atakuwa sababu ya kuwaondoa makureish katika ule mzigo na shari kubwa ambayo ingetokea pale. Falamma raauhu qalu, walipomuona wakasema wote wenyewe, hadha al-aminu radhina, ni huyu kijana mwaminifu sana, tumeridhia. Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad, tumjua sisi, kijana na hikma yake, sote tumeridhia. Falamma intaha ilayhim akhbaruhu alkhabar, na alikuwa hajui, imepita tu. Alipofika pale akamwambia, bwana, tumekubaliana anayepita kwa mlango huu yeye ndiye atakayehukumu baina yetu. Nyi mwaonaje leo vijana wa miaka 35 waweza kuhukumu hili jambo? Hawa leo asikupandishi daraja kama Mtume sallam, lakini nyie angalieni vijana wa sasa walio na miaka 25 na vijana wa zamani. Minna hakika leo watoto wa miaka 20 35 bado wajiona watoto wadogo, wachache sana ndio waweza kuweka maamuzi ya kisawasawa, lakini wengi katika sisi tujichukulia watoto wadogo tu. Angalia Saad ibn Muadh ambaye alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ihtazza arshur rahman, alifariki akiwa na miaka 38 tu, lakini yeye ndiye alikuwa sayyid wa kabilatihi, yeye ndiyo mtawala katika kabila lake. Akisema kitu watu wote wamsikilize. Majitoto limkaa tu limolimo tu, wallahi limekaa mpaka miaka 35 lanunuliwa mahamri na mbaazi asubuhi. Wewe ungojea nini mpaka umfika umri huo tena? Bado tu mambo ya kitoto kitoto bwana. Miaka 35 bwana, uenda kufikia 40 unkaa maskani tu bwana. Wallahi kuna ndugu zetu mwingine Allah yahdi, jamaa alinkaa maskani tu hivi basi tu, apoteza umri wake tu, kijinga kijinga tu.
Nini unajua, alafu ile maskani inaitwa jobless corner. Mshaona maskani inaandikwa jobless corner, na ajifariki ajifakhiri yeye anketi jobless corner, hata habari yani jinsi kutoka jipya alivaa mpaka limfanya maraka maraka huku nyuma yani ankakaa nalo sana. Lakini usijali ukifanya viraka viraka siku hizi ndio design yaitwa crazy, kumbe imfanya viraka kweli hiyo, si hata ninunua hivyo kinsi mshambi zana crazy. Hebu jamani tubadilike vijana, hebu tuchangamke. Hii mambo ya kukaa kaa ovyo ovyo. Ushafika umri huo, wewe ni baba, una watoto, una majukumu, kuna mambo ya kufuata huko mbele makubwa, walea. Sijiketie ketie tu bwana, mpaka lini? Mpaka ufe? Hakuna wengine, yeye ajipanga tu. Ashafika miaka 30 ni hajaoa, hata umu amo, hana sababu yoyote yeye kutooa manini, pengine labda hana uwezo, ana uwezo haoi bwana. Kwa nini bwana? Bado najipanga panga, najipanga. Kwa hivyo beba majukumu, chukua majukumu, usimamie. Ukifanya hivyo biidhnillah taala utajiona kuwa kijana mdogo, lakini akili yake yafikiria mbali sana, kubwa, imepanuka. Simamia mambo yako mwenyewe. Almuhimu, aingia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraish wamekaa pale, bwana wajua nini ya Rasulullah, sisi kabla ya kupewa utume, afwani ya Muhammad, kwa sisi tumekubaliana hapa, atakayeingia mwanzo yeye ndo atakuwa nani? Atakuwa hakimu, jaji yeye. Hebu tuhukumu, tunataka kuweka lile jiwe pale, hapa kutatoka vita. Wasemaje wewe? Fikra yako ni nini? Falam yalbath Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta a'tahum al-hal al-azim. Muda mfupi tu niyo asikilizeni, nisikilizeni makini. Faqala halumma ilayya thawban, leteni kitambara kikubwa hivi. Fautiya bi faakhadha al-hajar al-aswad fawada'ahu fihi biyadihi ash-sharifati sallallahu alaihi wasallam. Kachukua hajar al-aswad akaliweka katikati ya kile kitambara kwa mkono wake. Thumma qala litakhudh kullu qabilatin binahiyatin min ath-thawb, kila kabila ishike pembe katika hii nguo. Kwa kila mmoja akashika, kama vile watu wanaobeba maiti vile. Ha? Kila mmoja akashika upande wake. Thumma rfa'uhu jami'an, anyanyueni nyote, nyanyueni. Wakanyanyua pamoja. Fafa'alu hatta idha balaghu bihi mawdi'ahu, wakaenda nalo mpaka wakafika pale sehemu ya Hajar al-Aswad. Wada'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa biyadihi sharifati thumma buniya 'alayha. Ye mwenyewe akachukua lile jiwe akaliweka pale, kisha mjengo ukaendelea kujengwa. Wahakadha daraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alharba an Quraish. Kwa njia hii ya hikma Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuzuia vita visitokee baina ya Makuraish, bihikmatin laysat fawqaha hikma, kwa hikma ambayo hakuna mfano wake, hakuna juu yake hikma kama hii. Wakanat muqaddimatu dar'ihi lilhurubi washururi 'an ash-shu'ub wal-umam ba'da an-nubuwa, na huu ni kuwa ni kama utangulizi wa kuwaambia kuwa huyu ndiye atakayetumilizwa kuwa mtume ambaye matatizo yote yanayowapata wanadamu wakirudi kwake atawatatulia huyu. Kama vile hili tatizo Allah amemjalia kulitatua akaondoa vita visitokee, basi hivi ndivyo atakavyokuwa baada ya kutumilizwa kupewa utume. Matatizo yote yanayowakabili wanadamu, wallahi wakarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatizo lolote watapata jawabu lake kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hikma Allah aliyompa, mafunzo yake aliyokuwa nao, upole aliyokuwa nao katika mambo, al-islah baina an-nas, kuleta sulhu baina ya watu, fayakunu rahmatan lilalamin kama kana rahmatan lilmutakhasimin walmutaharibin fi qaumin busata ummiyin. Kama vile amekuwa hapa ndio tatuo, basi yeye ndio atakayekuwa rehma kwa walimwengu wote alayhi salatu wassalam.
Rehma kwa wanaozozana. Kwa hivyo matatizo yote yanayotokea, watu lau kama watarudi kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watapata utatuzi. Tumetaja mwanzo kwa Makuraish pamoja na kuwa walikubaliana kuijenga Al-Kaaba, lakini waliweka sharti. Sharti gani? Kuwa asiitie mtu isipokuwa mali ya nini? Halali peke yake. Wa ma'a juhdi Quraish fi bina'i al-Kaaba, ile juhudi walifanya kujenga al-Kaaba, faqad dhaqat bihim an-nafaqatu at-tayyibatu an itmam al-bayt ala qawa'id Ibrahim alayhi salam. Mali ikaisha na al-Kaaba haijamalizwa. Yani hii ya kuonyesha namna walivyokuwa na pesa za haramu. Haramu tu ndio ilikuwa ndio kwao. Dhulma na nini ndio ilikuwa iko kwao. Kwa ile pesa ya halali ikawa ni chache. Na al-Kaaba haijamalizwa katika misingi aliyoweka nani? Aliyoweka Ibrahim alayhi salam. فاضطروا إلى أن يقتطعوا منه قطعة من جهته الشمالية، وبنوا على هذا الجزء الذي احتجزوه جدارا قصيرا للإعلام أنه من البيت، وهو ما يعرف بالحجر. Ikabidi katika ule upande ule wa kaskazini kule mbele waweke alama kuonyesha kuwa Al-Kaaba yaishia hapa. Angalia sisi tumeshindwa, kina Al-Kaaba yaishia hapa. Kuna kile kikuta mkiona kwenye Al-Kaaba mbele kile, watu wengi wa hawajui maana yake nini. Kile kikuta kimewekwa hivi kama nusu nusu nini, half circle imewekwa. Si mkiona kile kikuta walioweka ile alama ni Makuraish. Sikwambii kile kijengwa na Makuraish, sijui ukaenda pale ukaona kimejengwa kisasa ukasema kina Abu Jahal walifanya hivi. Hawakufanya hivyo. Watu wa jahilia walifanya hivyo. Imepitia Al-Kaaba ishajengwa mara ngapi baada ya hivi? Miaka mingapi mpita? Lakini ile alama ikabakishwa vile vile, ndio mpaka leo hata wanaokuja katika viongozi wanaojenga Al-Kaaba yao vile vile, na kile kikuta chawekwa vile vile, haisongezwi mbele katika mjengo, kiko mpaka juu, yafikishwa mpaka pale. Kwa hivyo wakaweka ile kama ni alama. Maanake mimi nishamsikia bwana mmoja asikuwa ni kile kikuta ndio ilikuwa maskani ya kina Abu Jahal nini kile. Wajua washazoea kuketi kwenye mabenchi huko. Sasa fikiria ile kama benchi wanjenga, ati wakaa pale wakisanifu watu tu kitufu, kisha mwangalie yule. Mwangalie, yani wao waketi pale ndio maskani yao ile. Si maskani. Si maskani. Nimecheka kweli. Asema wallahi mimi basi siku zote nafikiria maskani ile njengwa zamani walikuwa wakikaa pale. Wale masanadidu Quraish wale wakikaa pale wakipanga mambo yao. Kile kikuta maana yake hii ni sehemu katika Al-Kaaba, na ndio maana wanaoviona wasema ukitufu ukipita katikati pale baina ya kile kikuta na Al-Kaaba, maana yake tawafu yako haijakamilika. Umeelewa? Sababu wapita katikati ya Al-Kaaba hujaizunguka yote. Kwa ukizunguka pia ile hisabu ni katika Al-Kaaba. Kwa mfano umebahatika kuswali pale baina ile ukuta wa Al-Kaaba na ile, maana yake umeswali ndani ya Al-Kaaba. Umeelewa? Ukiswali pale katikati maana yake umeswali ndani ya Al-Kaaba. Sababu ile ni sehemu hiyo. Kwa nini walifanya vile? Kwa sababu mali ya halali iliisha, ikawa iliyobakia ni haramu. Kwa sababu basi tuweke ile alama ili watu wajue kwa msingi wa Ibrahim waishia hapa. Wakaweka kile kikuta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani lau kama angelivunja Al-Kaaba kisha akaijenga mpaka sehemu ile, lakini akasema laula, amwambia Aisha, anna qaumaki hadithu ahdin bijahiliyatin la amartu bilbaiti fahudima. Lau kama hawa watu karibuni ndio toka kwenye ujahilia, maana wangeona kama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaiadhimisha Al-Kaaba, kwa kuchelewa sije wakakufuru. Maana Makuraish baada ya fathu Makka ndio walisilimu wengi wao, kwa akaona aiwache vile vile, kwa kuchelea isije ikatokea fitna kubwa zaidi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani lau kama ataivunja kisha aijenge upya. Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu Alipokuwa yeye ndio mtawala wa Hijaz, aliivunja al-Kaaba akaijenga mpaka pale, akaijenga vile vile ilivyokuwa, vile walivyotamani Makuraish wajenge. Ilipotokea fitna, akapigwa na vita na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj alimuua Abdullah ibn Zubair, mjukuu wa Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na yeye alizaliwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni fitna iliyotokea. Hajjaj ibn Yusuf akawa atupa manjaniq. Manjaniq ni kama hivi leo useme ile tanka kifaru ile inavyotupa mabomu ile. Sasa ile walikuwa wakirusha mawe, na Abdullah ibn Zubair alikuwa pale kwenye Al-Kaaba. Yani vile vita viliendelea mpaka ndani ya Al-Kaaba, pale ndani kwenye Masjid al-Haram, na hakukubali kurudi nyuma kwa ule ushujaa aliokuwa nao, alipigana mpaka akauawa. Lakini zile manjaniki zilivyokuwa zatupwa zikaivunja Al-Kaaba. Kwa alikuwa yeye ashaijenga isharudi sawa sawa, ikavunjwa Al-Kaaba na vile vita. Hajjaj bwana alikuwa mkorofi bwana, mkorofi sana. Hajjaj bin Yusuf alipojenga akairegesha kama Makureish. Si basi angekuwa shakubali ishajengwa sawa sawa, akairudisha vile vile na kikuta kifupi vile. Basi tu amkhalifu nani? Abdullah ibn Zubair. Kwa hivyo akairegesha vile ilivyo, na ndio wanaoviona wakasema basi isiwe Al-Kaaba ni kitu cha chezewa na viongozi, anayetaka jenga hivi ataka jenga hivi, iwacheni hivyo hivyo. Ndio mpaka leo iko vile vile, mpaka leo iko namna ile, lakini iliwahi kujengwa namna. Sababu Abdullah ibn Zubair alisikia maneno haya kwa khalati yake ambaye nani? Aisha radhiallahu anha. Manake Abdullah ibn Zubair mama yake ni Asma binti Abi Bakar na Aisha binti Abi Bakar. Kwa akasikia maneno haya ya khalati yake kuwa Mtume sallam alitamani akawa afanya lile jambo alilotamani nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alipokuja Hajjaj akaregesha vile vile, baada ya kuwa yeye ndio ajenga akairegesha vile vile. Kwa hivyo ndio maana mwaiona al-Kaaba vile ilivyo leo. Alhasil, hivyo ndivyo ilivyotokea kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kuna mambo nitayatanguliza insha Allah taala tuyazungumzie kabla ya kuingia kuanza kuzungumzia kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu imekaribia sasa, miaka imebakia mitano, sio? Aliishi vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa jahiliya? Sababu wakati ule watu walikuwa wakiabudu masanamu, wakiua watoto wao wa kike, wakifanya mambo haya, wakifanya dhulma. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya jangwa lile ambalo watu wako vile, aliishi vipi huyu mtu? Yani kwa ufupi, mazingira hayakusaidii wewe kuwa mwema. Sio fahamu mazingira ya Maka yalikuwa hayamsaidii mtu kuwa katika tauhid. Lakini tutaona vipi Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na maovu yote haya yanayofanywa wakati wa nini? Wakati wa jahiliya. Vipi alimuhifadhi na yale matukio yaliyotokea ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam Allah akamlinda kutokamana na yale yaliyokuwa yakifanywa wakati wa jahiliya. Na wallahi yatosheleza hii kuwa alama kuwa huyu ni mtume wa Allah kweli. La sivyo, nani katika Makureish alikuwa afundisha hizi akhlaq zilizokolewa katika Uislamu? Nani ambaye alikuwa akifundisha? Kama tuseme labda alikuwa kama wanavyosema kufaru, labda yeye kwa akili yake alikuwa ni genius, ni mtu ana akili kubwa, labda akatunga dini mfano. Basi binadamu lazima ataangalia wale waliokuwa kabla yake walikuwa wana vitu gani. Mbona hii dini kila kitu chake kizuri, huwezi kuikosoa? Ukija katika upande wa namna ya kuishi na majirani, ukija katika upande wa namna mtu kuishi na mke wake, ukija katika namna mtu kuishi na watoto wake, ukija katika namna ya kumwabudu Allah subhanahu, hakuna kitu kimewachwa katika hii dini isipokuwa kimenyooka kabisa. Katikati ya jangwa la watu wa aina hii, nani anamfundisha huyu? Wallahi, kama utazingatia hilo tu la kutosheleza wewe kujua kuwa huyu ni amechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa mafunzo na Allah subhanahu wa ta'ala, Aliyotufikishia sisi. Lakini tutakuja kuyazungumzia hayo insha Allah katika vikao vitakavyokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.